Karibuni sana katika ibada kwa lugha ya Kiswahili. Haleluya. Tunashukuru Bwana kwamba mmeweza kuungana nasi ili tuweze kujumuika pamoja katika runinga, katika Facebook, katika YouTube, Instagram, popote pale unapotupata, tunalibariki jina la Bwana. Na nataka ukaelewe kitu kimoja. Ukaelewe kitu kimoja, tunakuombea. Tunakuombea na tunamshukuru Bwana kila wakati unapoungana nasi. Kwa maana tumekuombea, Bwana akakulinde, Bwana akakuhifadhi, huyu Mungu akakuweke, na huyu Mungu pia akakukirimie chochote kile unachohitaji. Hayo ni maombi yetu. Kwa hivyo tunapokuona umeungana na sisi, hebu tujulishe kwa njia ya mtandao, nena nasi kwa njia ya Facebook na ya YouTube. Hata kuna namba ya simu hapo, tutumie tu ujumbe mfupi wa text utuambie unaungana na kujumuika nasi kutoka wapi. Kwa maana tumekuwa tukikuombea na tunaamini kwamba maisha yako yanabarikiwa. Haleluya, na nyumba yako inabarikiwa. Hebu tuingie katika neno la Bwana kwanza, tukikiri haya maneno ya maana ambayo tunakiri, kwa maana hii ni imani yetu. Pamoja tuseme, mimi naliruhusu neno lake Bwana likanitie mwangaza na nuru katika njia na mapito yangu yote, katika njia za ufalme wake. Nami naacha mila zote na changamoto zote nilizopitia hadi siku ya leo. Nami nalichukua neno lake Bwana, kanuni zake na ufunuo wake na mawazo mapya. E Mwenyezi Mungu, ukanisaidie. Nami nimetiwa uwezo na Roho Mtakatifu katika kila sehemu ya maisha yangu, ili nikaishi maisha ya ushindi katika agano lake. Nami ni mshindi juu ya dhambi, juu ya magonjwa, juu ya umaskini na njama zote za mwovu shetani. Nami nimeimarika na nimekita mizizi katika makusudi yake kwa maisha yangu. Nami nakibadilisha kizazi changu. E Mwenyezi Mungu, ukanisaidie katika jina safi la Mwokozi wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na pamoja tuseme amina. Tena tuseme amina. Haleluya.
Amina.
Mkabarikiwe sana sana sana. Hebu sema na mimi pamoja, my life will never ever be the same again In Jesus' name.
My life will never ever be the same again. In Jesus' name.
Maisha yako yakabadilike kabisa kabisa kutoka leo. Ujumbe huu ukakusaidie. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Jumapili iliyopita tumekuwa tukizungumza juu ya kuundwa kwa tai. Tutamaliza mwezi wa 4, lakini tunapozungumza ya kuundwa kwa tai tunaangalia na kuangazia maisha ya Simoni Petro ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Na tunajifunza mambo kadhaa kutoka maisha yake, vile Mungu alianza kumuunda kutoka kwa Simoni ambayo ni aina ya matete, aina ya nyasi ambayo inayumbayumbishwa na upepo, akamfanya jiwe ambalo limetokana kwa mwamba. Mwamba ni Yesu, lakini kutoka kwa mwamba tunapata jiwe. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na kutoka maisha yake niliwafundisha Jumapili iliyopita kwamba huyu Petro alianza kuundwa na Kristo kwa kukaribishwa, akatembee pamoja na Kristo juu ya maji. Kwa nini? Tai anavyomlea mwanae, anamlea kwa kumpatia mazoezi, anampatia kufanya vile vitu ambavyo mama yake anafanya, anataka pia mwanae pia akafanye vitu hivyo hivyo. Wanasema Waswahili, mtoto wa nyoka ni nini? Ni nyoka. Na pia mwana wa tai lazima atajifunza kutokana kwa mama yake, na atajifunza kwa ajili ya kuanza kufanya vile mama anamuona mama akifanya ama baba akifanya. Na ndipo namuona Yesu anapotembea juu ya maji, na Petro anamwambia Bwana, kama ni wewe. Wengine wamelia, oh ni zimwi, oh ni pepo, oh tumeona jini. Yesu anamwambia mimi si zimwi wala sio jini. Akasema hapana, ni mimi Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Petro akasema kama ni wewe, haleluya, niite nije kwako, nitembee juu ya maji. Na Yesu akamuita, na Petro akaja na akatembea. Na wakiwa wanatembea, maandiko yanasema ikafika mahali Petro badala ya kumuona Yesu akaona mawimbi, badala ya kumsikia Yesu akasikia upepo, akaanza kuzama. Nataka uelewe, katika safari yetu na Kristo, mara nyingine ataturuhusu tujaribiwe, tuwekwe katika mtihani, Tuweze kuwekwa kwenye mizani na kupimwa, na mara nyingine tutalegea na tutaanguka, lakini huo sio mwisho wa safari. Hebu tusome maandiko yetu, bado tunaangalia chuo cha Isaya sura ni 40 mstari 29. Wakati tunalegea, maandiko yanasemaje?
Huwapa nguvu waliolegea
Yeye huwapa nguvu waliolegea. Wakati umelegea kwa ajili ya mtihani na majaribu na changamoto unazopitia na udhia unaopata maisha yako, maandiko yanasema huwapa nguvu waliolegea,
na huongeza nguvu za wadhaifu.
hata walio wadhaifu wanawaongeza nguvu. Haleluya!
Amina.
Katika safari hii mambo kadhaa yanaweza kutokea. Hebu angalia mstari unaofuata, anasemaje?
Hata vijana huchoka na kulegea,
Itafika mahali kama ni wewe hapa ni mimi, utachoka na utajikuta umelegea. Wacha kujifanya utero, wacha kujifanya mimi sitachoka, mimi siwezi kulegea, oh mimi ni chuma. Wewe si chuma. Inafikaga mahali unajikuta umechoka na umelegea. Maandiko yanatuambiaje?
nao vijana wanaume hujikwaa na kuanguka.
Hata vijana wanaume watajikwaa na kuanguka. Hiyo kujikwaa na kuanguka ndio somo letu la leo, kwa maana kuna wengine katika safari hii vile Petro wanatembea na Yesu, lakini bado alizama, bado alijikwaa na akaanguka, lakini Yesu hakumwacha azame. Haleluya!
Amina.
Nasema haleluya.
Amina.
Yesu hata kuacha uzame. Yesu hakumwacha azame. Hata wewe hautazama unapojikwaa na kuanguka. Maandiko yanatuambiaje?
Bali wale wamtumainio Bwana atafanya upya nguvu zao.
Wale wamtumainio Bwana. Petro alimuita Bwana, Bwana nimezama. Kristo akamfikia na akamuinua. Bali wale wamtumainio Bwana atafanya upya nguvu zao. Endelea.
Watapaa juu kwa mbawa kama tai.
Na watapaa juu kwa mbawa kama tai. Hayo ndio malengo yetu mwaka huu, kwamba mwaka huu mpendwa, utapaa juu na mbawa kama tai. Hautaangamia, hautazama, hautaishia, utatoboa, utapaa juu kwa mbawa kama tai.
Watapiga mbio wala hawatachoka.
Na hata wakipiga mbio wala hawatachoka,
Watatembea kwa miguu wala hawatazimia.
hata wakitembea kwa miguu wala hawatazimia. Kwa nini? Kuna siri tutaona katika neno lake Bwana siku ya leo. Na nataka tujifunze pamoja sisi kama wanafunzi wa Yesu. Tunajifunza kutokana kwa somo la maisha yake Petro, na pia wanapotembea na Bwana tunaona kwamba Kristo anamwambia Simoni Petro jambo la maana pale katika chuo cha Luka ni 22, Luka 22 kuanzia mstari wa 31. Maandiko yanatuambiaje?
Yesu akasema,
Yesu akasema, anamwambia huyu Petro, tunajifunza kwa maisha yake. Anamwambiaje?
Simoni, Simoni,
Anamwita Simoni, Simoni, jina la kale, jina la baba, jina la matete, anamwita kwa jina hilo, Simoni, Simoni. Akasemaje?
sikiliza, Shetani ameomba kuwapepeta nyinyi wote kama ngano.
Sikiliza, Shetani ameomba kuwapepeta ninyi wote kama ngano. Oh my God, oh my God. Biblia ya Kiswahili imekuwa tamu zaidi kuliko ya Kiingereza. Anamwambia shetani ameomba kuwapepeta nyinyi nyote kama ngano. Mpendwa, sijui wewe, sijui wewe, mimi nakwambia majira haya nimepepetwa. Kanisa limepepetwa, biashara zimepepetwa, jamii zimepepetwa. Unakuta biashara imeanguka, mwingine amepoteza mama, mwingine amepoteza baba, mwingine amepoteza mumewe, mwingine amepoteza mkewe, wengine amepoteza mtoto wao, wengine amepoteza rafiki yao. Mama mpendwa, hili janga limetupepeta kama ngano. Mataifa yamepepetwa, Marekani, Brazil, India, Ulaya, hata Afrika na Kenya, tumepepetwa kama ngano. Anamwambia sikiliza. Maana yake ni kusemaje? Tega masikio ukajifunze neno hili. Shetani ameomba ninyi nyote awapepete kama ngano. Na nazungumzia mpendwa ambaye unapitia majira ya kupepetwa, unapitia majira ambayo yamekuletea gharika katika maisha yako, unapitia kivumbi cha aina moja wala ama kingine. Mpendwa, nina neno kwa ajili ya maisha yako siku ya leo. Yesu anamaliziaje anapozungumza na Simoni? Simoni,
Lakini nimekuombea wewe Simoni,
lakini nimekuambia wewe Simoni,
ili imani yako isishindwe.
ili imani yako isishindwe, ili imani yako isishindwe.
Kama hilo neno, endelea.
Nawe ukiisha kunirudia
Nawe kisha kunirudia,
uwaimarishe ndugu zako.
uwaimarishe ndugu zako. Niliwaambia watu katika ibada ya Kiingereza kwamba maisha haya ni majira. Ni majira ya kuingia kutoka katika dhoruba moja, likiisha unaingia tena katika lingine. Hata sasa ninapozungumza na wewe, aidha uko katikati ya dhoruba ama umeondoka kwa dhoruba, ama kama hauko ndani ama tu haujatoka, karibu utaingia dhoruba lingine. Anachotuambia ni hiki: unapopitia kwenye dhoruba, unapoingia katika majira ya kupepetwa, unapopitia katika majira ya mtihani, unapopitia katika majira ya kupigwa msasa na kupigwa randa, mpendwa, unapopata umesimama tena na imani yako umesimama, una huduma. Nasema huna huduma, na huduma yako ni kuwatafuta wengine wanaopitia majira kama hayo, ukawatie moyo, ukawajenge, ukawainue, usiwaache, usiwachekelee.
Amina. Amina. Haleluya.
Hata wewe umepitia pale pale, ni Mungu amekusaidia. Kwa hivyo usiwadharau, usiseme kamwangalie huyu atamalizika. Hapana, kama Mungu amekushindia wewe, atamshindia na yeye. Mungu aliyekupatia uwezo atakupatia uwezo pia. Mungu aliyekuinua wakati ulikuwa umelegea, waombee, wape ushauri, wainue, hata nao pia Bwana akawatie nguvu, waambie kama nimetoboa na ninyi pia mtatoboa. Haleluya! Ni huduma tulio nayo.
Amina.
Nami nakuja hapa kama mmoja wenu ambaye nimepepetwa, wapendwa, nimepitia majira magumu na hayajaisha, lakini nimejifunza hata katika majira haya nitawatia moyo mnaopitia majira magumu, mnaopepetwa kibiashara, kifedha, kijamii, kiafya, unapitia majira magumu, nataka nikutie moyo mpendwa, hautaangamia katika bonde la uvuli wa mauti.
Amina. Amina.
Utatoboa, utavuka ng'ambo ya pili na kutia moyo katika jina la Bwana.
Amina.
Oh, haleluya. Kuna vitu vinne vitano tunajifunza katika hilo somo tumeangalia. Majira ya kupepetwa yakifika, lazima tuelewe mambo mawili matatu. Kwanza kabisa lazima tuelewe Mungu Jehova, yeye haleti majaribu. Si ambaye anatuletea majaribu na kututia kwenye majaribu. Hata Yesu anatufundisha kuomba kwamba usitutie majaribuni. Kwa maana Mungu hatutii majaribuni. Angalia katika chuo cha Mathayo sura ni ya 4 mstari wa 3. Maandiko yanatuambiaje?
Mjaribu akamjia na kumwambia.
Mjaribu akamjia na kumwambia. Soma tena.
Mjaribu akamjia na kumwambia.
Si Mungu, ni mjaribu. Shetani ndiye mjaribu. Hata katika lile maneno ya Yesu akimwita Simoni, Simoni, alisema shetani ameomba, sio Mungu. Angalia katika maisha ya Ayubu, ni shetani alienda kwa Mungu akamwambia, je, Ayubu anakuabudu kwa bure? Hebu nipe ruhusa niguse mali yake, niguse jamii yake, niguse, nipepete afya yake, uone kama bado atakuabudu. Mpendwa, ni shetani ambaye ni mjaribu, sio Mungu. Kwa hivyo nataka uelewe hilo somo la kwanza kabisa. Unapopitia majira ya kupepetwa, ni shetani mpepetaji. Yeye ndiye aletaye majaribu. Ndiposa katika chuo cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 maandiko yanatuambiaje?
Mtu anapojaribiwa asiseme
Mtu anapojaribiwa na asiseme
ninajaribiwa na Mungu.
ati ninajaribiwa na Mungu. La.
Kwa maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu,
Endelea. Mungu hawezi kujaribiwa kwa maovu.
wala yeye hamjaribu mtu yeyote.
Wala yeye, kamata hiyo point, wala yeye hamjaribu mtu yeyote yule. Hiyo si kazi yake. Hiyo assignment iko na mjaribu aliyemjaribu Yesu. Na ndiposa tunajipa moyo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alijaribiwa katika kila hali. Tunaona katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 15 kwamba tuna kuhani mbele zake Mungu ambaye yeye alijaribiwa. Hebu tusome msomaji anasemaje pale mwandishi wa Waebrania.
Kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana na sisi katika udhaifu wetu,
Huyu Yesu Anachukuliana na sisi katika udhaifu wetu, na ndiye kuhani wetu, ndiye mwombezi wetu. Jambo la maana sana, yeye ni mwombezi wetu. Maandiko yanasemaje?
Lakini tunaye mmoja ambaye alijaribiwa kwa kila namna,
Yesu alijaribiwa kwa kila namna. Huo mtihani unaopitia, Yesu alipitia. Majaribu unayopitia, Yesu alipitia. Changamoto unazopitia, Yesu alipitia. Kupepetwa unakopepetwa, Yesu alipepetwa zaidi yako mpendwa. Lakini maandiko yanatuambiaje?
Kama vile sisi tujaribiwavyo,
Hivyo tunavyopitia, Yesu alipitia,
lakini yeye hakutenda dhambi.
lakini yeye hakutenda dhambi. Na mimi najua mpendwa, utatoboa. Kwa nini? Angalia mstari unaofuata, anasemaje mwandishi?
Basi na tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri,
Unapojikuta unapepetwa, sogea, karibia kiti cha rehema kwa ujasiri, usiogope. Si Mungu. Mungu hajaribiwi kwa maovu, wala hajaribu mtu yeyote kwa maovu. Hapana, ni yule mjaribu na si Jehova, ni shetani unayekabiliana naye. Kwa hivyo sogea kwenye kiti cha enzi, kwenye kiti cha rehema, songea pale kwa ujasiri,
ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
ili tupe rehema na tupate neema ya kutusaidia wakati tunapopepetwa, tunapojaribiwa, tunapopewa mtihani, tunapopitia changamoto za kila aina. Lakini ukielewa kwamba Mungu si anatuletea haya majaribu, uelewe mpendwa, hiyo ni kazi ya mjaribu. Kitu cha pili, pointi ya pili nataka ukamate ni kwamba mpendwa, majaribu na mitihani na hiyo ni kitu cha lazima kwa maisha ya Mkristo. Hakuna shortcut, hakuna njia ya mkato. Hapana. Kama umeokoka, kama wewe ni mwana wa Mungu, mpendwa, utapitia changamoto ya aina moja ama nyingine. Hata ukasema umetoroka, unafunga pepo, unafunga shetani, unakanyaga shetani, mpendwa, lazima Mungu ataruhusu ujaribiwe kwa sababu ana makusudi. Kwa maana usipopita mtihani huendi katika kidato cha kwanza. Usipopita mtihani hautaenda chuo kikuu. Kwa hivyo lazima Mungu ataruhusu uweze upitie katika majaribu. Yeye hata kujaribu hapana, lakini katika vile tunaposoma katika chuo cha Ayubu, aliruhusu Ayubu apitie majaribu. Yesu aliruhusu Petro akapepetwe kama ngano pamoja na wanafunzi wengine. Maandiko yanatuambiaje mpendwa? Hebu tusomee tukajue katika chuo cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2. Anasemaje?
Ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mnapopatwa na majaribu mbalimbali.
Ndugu zangu, mnapopatwa na majaribu mbalimbali, mnapopatwa ni kumaanisha kwamba mtapatwa nayo. Hiyo ni lazima yatakuja. Na yakija mpendwa, anasema furahini. Kwa nini? Mtoto akifika klasi darasa la 8 ama la 7 anafurahi kwa kuwa anajua nikipita mtihani huu naenda high school, naenda secondary, nikipita mtihani wa form 4 ama wa form 6 naenda university. Anafurahi. Kwa hivyo sisi tunapojipata katika majaribu ya aina mbalimbali, anasema furahini. Kwa nini? Mkajue kwamba mnapatwa na majaribu ya aina mbalimbali, kwa maana lazima yatakuja. Mwambie mliyekaa naye, mtihani ni lazima, kujaribiwa ni lazima, majaribu lazima yatakuja, na yakija usije ukakata kama tamaa. Katika chuo cha Timotheo wa pili sura ni ya 3 mstari wa 12, maandiko yanatuambiaje?
Naam, yeyote anayetaka kuishi maisha ya utauwa ndani ya Kristo
Naam, yeyote anayetaka kuishi maisha ya utawa ndani ya Kristo, na huyo ni wewe,
atateswa.
lazima atapitia mateso, lazima atapepetwa, lazima atajaribiwa. Hiyo ni kitu ambacho tumepewa garanti. Hata Yesu katika chuo cha Yohana sura ni ya 16 mstari wa 33, Yohana 16 mstari wa 33 anasemaje kwa wanafunzi wake?
Nimewaambia mambo haya
Anasema, nimewaambia mambo haya, ninawapatia somo hili, nawapatia funzo hili, nawapatia ili mkasikilize mambo haya. Kwa nini anatuambia mambo haya?
ili mpate kuwa na amani mkiwa ndani yangu.
Ili unapopepetwa ukawe na amani ndani yake Kristo. Kwa nini?
Ulimwenguni mtapata dhiki,
Katika ulimwengu huu lazima utapitia mateso, utapepetwa, utajaribiwa, utapitia kwenye dhiki ya aina moja na nyingine. Hiyo ni garantii, mwana wa Mungu. Tafadhali, katika safari hii
lakini jipeni moyo,
Anasema lakini jipeni moyo,
kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu.
kwa maana mimi kwanza kabisa nimeushinda ulimwengu. Si kuushinda tu, ameushinda kwa mfano wetu na ameushinda ili awe muombezi wetu. Haleluya. Nasema tena haleluya. Ameushinda na amekuwa muombezi wetu. Ndiposa nakupatia hakikisho mwana wa Mungu kwamba majaribu hayo ni lazima, lakini hautaangamia ndani yake, hayatakumaliza. Mpendwa, utatoboa. Kwa nini? Yesu alishinda, ni mfano mwema na pia ni muombezi wetu. Pointi ya tatu ni lazima tuelewe, haya majaribu hayatumi kuja kutumaliza. No, mtihani sio kumaliza, bali ndio kuweza kukufundisha, kuweza kukunoa, kuweza kukutia makali, kuweza kukufanya mtu ambaye umekuwa mkomavu, umekomaa katika Bwana. Haleluya. Kwa maana kuna wengine unapoona majaribu yamekuja unasema jameni, baba askofu, Mungu anajaribu kuniangamiza, Mungu anajaribu kuniua. Hapana, kama Mungu angelitaka kukuua mpendwa, angelikumaliza zamani. Majaribu si ya kuangamiza. Hebu tuangalie maneno ya haya maandiko yanatuambiaje katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 4 anatuambiaje? Anzia mstari wa 3. Anzia mstari wa 3.
Kwa sababu mnajua ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu
Kwa sababu mnajua kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
huleta saburi.
Endelea mstari wa 4.
Saburi na iwe na kazi timilifu,
Ile subira na iwe na kazi timilifu,
ili mpate kuwa wakamilifu,
ili mpate kukomaa, ili mpate kuwa wakamilifu. Huko ni kukomaa. Haleluya.
mmekamilishwa bila kupungukiwa na kitu chochote.
Mmekamilishwa. Hizo ndizo sifa za mtu ambaye amekomaa. Ni mtu ambaye hajapungukiwa na kitu chochote. Kwa nini? Amepitia katika kujaribiwa kwa imani yake. Kwa hivyo nataka uelewe, unapopitia majaribu ya imani yako, sio kukuangamiza, sio kukuua, sio kukumaliza, la, ni kukunoa, kukuandaa, kukufanya ukomae, kukufanya ukamilike. Ilete subira katika maisha yako, na subira ikiweza kuwa timilifu inakufanya hata na wewe pia unakuwa mtu ambaye umekamilishwa ndani yake Bwana. Inakuletea ukomavu. Hebu angalia katika chuo cha Waebrania sura ni ya 5 mstari wa 13, maandiko yanatuambiaje?
Kwa maana yeyote aishie kwa kunywa maziwa bado yeye ni mtoto mchanga,
Unapokataa kukomaa utaishi kwa kunywa maziwa, na mwandishi anasema wewe bado ni mtoto mchanga. Na Paulo anatuandikia katika Waefeso sura ni ya 4, Paulo anatukanya tusibaki kama watoto wachanga ambao wanarushwa rushwa huku kama matete, hawana msimamo katika jambo lolote. Lazima tuwe watu wenye msimamo, na msimamo unakuja unapokuwa mtu ambaye si maziwa tu unataka kufunga mdomo unapewa nyonyo. Hapana, maandiko yanasema kwa maana yeyote aishie kunywa maziwa bado yeye ni mtoto mchanga. Tusomee mpendwa.
hana ujuzi katika mafundisho kuhusu neno la haki.
Na hana ujuzi katika mafundisho ya neno la haki, lakini sasa hapa anafuata mstari unaofuata, anamfananisha na mtu mkomavu. Anasemaje?
Lakini chakula kigumu ni kwa ajili ya watu wazima,
Chakula kigumu. Mungu anataka ufike mahali. Mama tai anataka, kama tai atakomaa lazima afike mahali ambapo sasa si kufungua mdomo analishwa na mama yake. Hapana, anatafuniwa ndizi, anatafuniwa viazi, alafu anafungua mdomo anapewa. Afike mahali mwenyewe ataenda kwenye mawindo, anakula chakula kigumu, anatafuta sungura, anatafuta kama ni panya, anatafuta kama ni ndege wengine, anakula chakula kigumu. Hiyo inakuja kwa njia gani? Tusomee mpendwa.
ambao kwa kujizoeza wamejifunza kupambanua kati ya mema na mabaya.
Kwa kujizoeza kutoka nyumbani, kujizoeza, kujenga misuli, kupiga mbawa, kupaa juu, kuteremka chini, kwenda mawindoni. Wamejizoeza, wamekomaa. Kwa hivyo unapata majaribu yakija ni ya kukufanya upate kuwa mkomavu, sio kukuangamiza, sio kukumaliza, sio kukuishia. Ndiposa katika chuo cha Methali 24 mstari 16 maandiko yanatuambiaje msomaji?
Kwa maana ingawa mtu mwenye haki huanguka mara saba,
Kwa maana ingawa mtu mwenye haki huanguka mara ngapi?
mara saba, mara saba, mara saba,
Huanguka mara ngapi? Huanguka mara ngapi?
Petro alianguka akitembea na Yesu mara 7. Tutaona katika masomo yajayo. Na lakini maandiko yanatuambiaje?
Huinuka tena.
Yeye huinuka tena. Mola kazanta laba. Na kutangazia mpendwa unayenisikiliza, umekuwa ukitembea na Bwana, umepepetwa na kujaribiwa, umejikwaa mahali ukajikwaa, ni unajikuta umejikwaa, ni kama unazama, ni kama unaenda chini. Mpendwa, mwambie shetani, hata kama nimejikwaa, hata kama nimeanguka, sitabakia nilipoanguka, nitasimama tena, nitajipiga piga, nitaondoa vumbi, nitaendelea na safari, sitabakia pale, hata kama ni majeraha, hata kama niko na matope, hata kama niko na vumbi, lakini safari ya mbinguni, safari ya imani sitaiacha. Usiache safari ya imani, kanyaga mwendo, endelea kusonga mbele. Hata wanasema barabara mrefu haikosi kona, hata ukikuta kona piga hiyo kona. Mwingine akasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika ugali. Chukua kijiko, endelea pika huo ugali, utaiva. Mpendwa, na kutangazia katika jina la Bwana, hata kama umejikuta umeanguka, usikubali kukaa pale, usikubali kuangamia katika bonde la uvuli wa mauti. Toka nje, panda juu, nenda, kuna meza Baba amekuandalia, amekuandalia meza. Kikombe chako kinafurika, kichwa chako amekitia mafuta. Wacha kubakia pale ulipoanguka. Inuka mpendwa, huo si mwisho wa safari, songa mbele. Nasema songa mbele, nasema songa mbele.
Amina. Amina.
Haleluya!
Hallelujah.
Usikubali kudanganywa na shetani.
Hallelujah.
Hatumeanguka, hatumeisha, umejikwaa, umeisha, kwa sababu umekungua, umemalizika. Hapana, simama kama Yakobo. Hata kama unachechemea, endelea na safari ya imani. Hata kama umevunjika mguu, endelea na safari ya imani. Hata kama unaumwa, endelea na safari ya imani. Wacha kukata tamaa. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nataka uelewe lengo la majaribu sio wewe. Pointi yetu ya 4. Maandiko yanawaambia, tuambia katika chuo cha Yakobo mstari wa kwanza na mstari wa 3. Lengo la majaribu ni nini? Anatuambiaje?
Kwa sababu mnajua ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Kwa sababu mnajua ya kuwa kujaribiwa sio kwako. Wewe sio lengo la kujaribiwa. Kujaribiwa ni kwa imani, ni kwa imani, ni kwa imani yako ndiyo inayojaribiwa. Angalia pale tuliposoma mambo ya Simoni Simoni katika chuo cha Luka 22 pale mstari wa 32, Luka 22 mstari wa 32, maandiko yanatuambiaje?
Lakini nimekuombea wewe Simoni,
Lakini nimekuombea wewe Simoni,
ili imani yako isishindwe.
ili imani yako isishindwe. Angalia hilo neno, ili imani yako isishindwe, ili imani yako isishindwe, ili imani yako isishindwe. Hakumwombea Petro, akasema nimekuombea ili usipoteze nyumba yako. Oh, nimekuombea usipoteze kazi. Oh, nimekuombea usipoteze biashara. Oh, nimekuombea usipoteze mpendo wako. Mpendwa, katika majira haya tumepepetwa, biashara zitaanguka. Oh, wapendwa, biashara zimeanguka, makazi yamepotea. Wengine tumepoteza mama, tumepoteza baba, tumepoteza dada, tumepoteza ndugu. Mpendwa, wengine tutapoteza manyumba. Yesu anasema mimi nimekuombea katika haya yote, kitu kimoja kisiangamie, imani yako isishindwe. Kwa nini? Imani ni kiungo muhimu sana cha maisha ya Mkristo. Katika safari hii ya kwenda mbinguni, katika safari hii ya kutembea na Bwana, hauwezi ukatembea naye bila imani. Kwa nini? Katika chuo cha Waebrania sura 11 mstari wa kwanza, maandiko yanatuambiaje?
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo
Yaani imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Endelea.
na udhahiri wa mambo yasiyoonekana.
Na udhahiri wa mambo yasiyoonekana. Kwa nini? Angalia mstari wa 6 katika chuo hicho hicho anasemaje?
Lakini pasipo imani haiwezekani
Lakini pasipo imani. Anza tena.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Haiwezekani kumpendeza Mungu. Ndiposa Yesu anaomba.
Anasema Petro, hey, nimekuombea wewe imani yako isishindwe. Kwa nini? Pasipo na imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Katika njia hii, katika safari hii, kumpendeza Mungu ni kitu muhimu sana, na pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. La, imani ni nini? Hebu tusome mpendwa.
Kwa maana yeyote anayemjia Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko,
Kwa maana yeyote anayemjia Mungu lazima aamini. Pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Ndiposa Yesu anaomba imani yako isishindwe katika majaribu, katika kupepetwa, katika mtihani wowote unaopitia, imani yako isishindwe. Kwa maana pasipo na imani, imani ni bayana ya mambo yanayotarajiwa, ni udhahiri wa mambo yasiyoonekana. Pasipo na imani huwezi kumpendeza Mungu, kwa maana yeyote anayekuja kwa Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Halafu anafanyaje?
na ya kuwa huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii.
Na unapomtafuta kwa bidii anakukirimia, anakupa thawabu. Lazima atakupatia ulichokuja ukiamini kwamba atakufanyia. Ndiposa nataka kuambia, unielewe mpendwa, unapopepetwa usikubali imani yako iende chini. Usikubali imani yako, ndio lengo la shetani. Angelipenda kuangamiza imani yetu, angelipenda kuua imani yetu, angelipenda kutuangamiza imani yetu, lakini lazima tufike mahali tuseme, mpendwa, hata kama tumepepetwa, biashara imeharibika, nyumba imeenda, gari limepigwa mnada, hey, nimepoteza kazi, kweli nimepoteza ndugu ama dada, lakini bado nina imani kwamba Yehova ni Bwana, kwamba yeye ni Mungu, bado ni muumba, bado anaweza, bado anahifadhi, bado ni mponyaji. Tutahubiri, bado tutatangaza, tunakataa kukata tamaa na kufa moyo, bado tutasimama kwa imani kwamba tunatambua ni imani yetu inataka kujaribiwa na kupepetwa imalizike, lakini hatutakufa moyo, hatutakata tamaa, hatutawacha kuhubiri kwamba Yesu ni Bwana, kwamba Mungu anatawala, kwamba Mungu ni muweza. Tutasimama kama wana wa Ibrania, Shadrach, Meshach na Abednego, wakimwambia Nebukadnezari, unaweza kupasha tanuru mara 7 ili ukatutie katika majaribu, lakini tutakuhakikishia Mungu wetu tunayemwamini anaweza kutuokoa kwa tanuru hili, lakini nataka uelewe, hata asipotuokoa tutaingia kwenye huo moto tukikiri kwamba Jehova ni Bwana, kwamba Yesu ni Bwana, kwamba Yesu anaweza. Haleluya! Nasema tena haleluya. Nasema tena haleluya. Usikubali imani yako ishindwe katika majaribu. Usikubali imani yako ianguke katika majaribu. Hiyo ndio shetani analengea. Hapo ndipo lengo lake lilipo, kukandamiza na kumaliza imani yako. Mpendwa, shikilia imani yako, simama kwenye hiyo imani. Angalia vile Yesu anatuambia katika Luka sura ya 18 mstari wa 8, akimalizia anasemaje? Luka 18 mstari wa 8 anasemaje?
Ninawaambia, atawapatia haki upesi.
Ninawaambia atawapatia kwa upesi.
Lakini je,
Yesu anauliza hili swali, lakini je,
mwana wa Adamu atakapokuja
mwana wa Adamu atakapokuja
ataikuta imani duniani?
hataikuta imani duniani? Haulizi kama atakuta una magari ama una mashamba ama una manguo ama uko na fedha. La, anasema je, nitakuta kama kuna imani duniani? Kwa maana kwa Mungu kitu muhimu sana ni imani. Kwa maana imani ndiyo mfereji unakuunganisha wewe na hazina ya mbinguni. Imani yako ikiangamia ni kumaanisha kwamba mfereji unaounganisha maisha yako, nyumba yako, jamii yako, kazi ya mikono yako, huduma yako na hazina ya mbinguni, huo mfereji umekatika. Na mfereji ukikatika, mpendwa, umemalizika wewe. Mpendwa, naomba, hata mimi naomba, unapopepetwa usikubali imani yako ishindwe. La, dumisha imani yako, shikilia imani yako, shikilia imani katika Bwana. Usikubali imani yako ikandamizwe, shikilia pale. Hebu angalia Waebrania 11 mstari wa 13. Maandiko yanatuambia Waebrania 11 mstari wa 13.
Watu hawa wote wakafa katika imani,
Huyu ni Ibrahimu, Isaka na Yakobo na Sara. Tunaambiwa hawa watu wote Hata walipofika mwisho wa maisha yao walikufa katika imani. Mwambie shetani, wewe ni muongo. Hata kama nitakufa, nitakufa katika imani. Hata nikiingia kwenye katika pango la simba, nitaingia kwa imani. Hata kama sitatoka, bado nitakabakia kwa imani. Hebu sikia ushuhuda wao. Maandiko yanatuambiaje hawa watu?
bila kuzipokea zile ahadi,
Hata ahadi alikuwa hajazipokea. Hawakuwa na masuti, hawakuwa na magari, hawakuwa na manyumba, lakini walikufa wakiwa katika imani. Hawakuruhusu imani yao iweze kuangamia. Maandiko yanasemaje?
lakini waliziona kwa mbali na kuzishangilia.
Waliona mji wa Yerusalemu kwa mbali, wakaushangilia, wakashangilia ahadi za Bwana, lakini hawakuwa wamezifikia. Walikufa katika imani. Haleluya. Endelea.
Nao walikubali kwamba walikuwa wageni na wasiokuwa na maskani hapa duniani.
Walikubali kwamba hapa duniani wao ni wageni, hawana maskani. Kwa hivyo walijua hapo wanapita. Kwa hivyo chochote kingine kile kinaweza kikanyakuliwa, kinaweza kikaenda katika majira ya majaribu, katika kupepetwa, kazi inaweza ikaenda, biashara zikaenda, mali ya dunia hii ikaenda, fedha zikaenda, lakini imani, imani, imani. Shikilia imani yako, usikubali iende. Hebu angalia ushuhuda wa Paulo katika waraka wa pili wa Timotheo. Anaanza mstari wa 6. Hebu anzia mstari wa 6 mpendwa. Anasemaje?
Kwa maana mimi sasa ni tayari kumiminwa kama sadaka ya kinywaji,
Anasema mimi sasa niko tayari kumiminwa kama sadaka ya kinywaji. Anasemaje?
nayo saa yangu ya kuondoka imetimia.
Mwisho wa maisha ya Paulo imefika. Anasema saa yangu ya kuondoka ulimwengu huu imetimia. Kwa hivyo akashuhudia mambo matatu. Akasemaje?
Nimevipiga vita vizuri,
Nimevipiga vita vizuri,
mashindano nimeyamaliza,
na mashindano na mbio zangu nimemaliza,
imani yangu nimeilinda.
na imani yangu nimeilinda. Haleluya! Na imani yangu nimeilinda, na imani yangu nimeilinda.
Amina.
Ni kwa nini Paulo akapiga vita vizuri? Ni kwa nini akamaliza mashindano yake? Ni kwa sababu katika vita, haleluya, katika mashindano kuna kitu hakuangusha, kuna kitu hakupoteza, na ni imani yake. Imani yake ndiyo ilimwezesha kupigana vita vizuri. Imani ilimwezesha kumaliza mashindano aliyokuwa ndani yake. Ndiposa mpendwa, katika vita hivi, kama imani yako iko, hata ukagongwa, ukapigwa ngumi, ukajikuta umeanguka, mpendwa, acha kukaa pale, inuka tena. Watahesabu 1, watahesabu 2, hawatafika 10. Wakifika 5 utakuwa umesimama. Kwa nini? Yesu anakuombea. Hili neno linakutia moyo, nami pia nakuombea. Inuka tena, anza kurukaruka tena, mwambie shetani, niko tayari, tutapambana, tutamenyana, imani yangu nitailinda. Imani ni ngao, inalinda katika vita hivi. Usikubali kupoteza imani yako. Shikilia imani yako, utapigana vita vizuri. Shikilia imani yako, utashinda katika mashindano na utamaliza mashindano yako kama imani yako utaishikilia. Hilo ndilo lengo. Shetani angelipenda kuangamiza imani yetu, lakini tunaambia shetani, tumegundua njama zako, tumegundua mipango yako, tumegundua malengo yako. Imani yetu hatutaiangusha, imani yetu tutailinda, imani yetu tutaishikilia, imani yetu tutakaa nayo, tutatoboa nayo. Somebody say amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Tumekataa kuacha imani hii. Angalia katika kichuo cha Waefeso sura ya 6, katika silaha za Mkristo. Anatuambiaje? Waefeso 6 mstari wa 16 anasemaje?
Zaidi ya yote,
Kwa hivyo Mkristo mwenzangu, zaidi ya yote
twaeni ngao ya imani,
twaeni ngao ya imani. Haleluya.
ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Imani ni ngao, imani ni ngao, imani ni ngao. Na imani inaweza kuzima miale yote ya moto ya ule mwovu. Ndiposa Yesu anakuombea, oh, imani yako isishindwe, imani yako isianguke, ukalinde imani yako, kwa maana ukiwa na imani utaweza kuzima ile miale ya yule mwovu shetani, mishale yake ya moto utaizima yote ukiwa na ngao ya imani. Usiruhusu ngao yako ya imani ikaanguke. Na naamini mpendwa, vile Yesu alitoboa hata akiwa msalabani, bado alisema, Mungu wangu.
Bado alimuita Mungu, Jehova ni Mungu wake. Akasema, roho nafsi yangu na ikabidhi mikononi mwako na kuamini wewe. You must come to that place where unasema, for I know whom I believe and I'm persuaded. Ninafahamu niliyemwamini na mimi nimeshawishika bila shaka kwamba huyu Mungu anaweza, na akiamua kwamba hatafanya anavyotarajia, bado nitamwamini, bado nitamkiri, bado nitamwimbia, bado nitamchezea, bado nitamwabudu, bado nitamuinua kwa maisha yangu, nitamuinua kwa kinywa changu. Kwa nini? Imani yangu, imani yangu nitailinda na utatoboa, na naamini utatoboa ukimtegemea Bwana. Kuna jambo muhimu nataka uelewe hapa. Wakati huu wote Yesu anapomwombea, kuna kitu muhimu nataka upate kuona katika Timotheo wa pili sura hiyo ni ya pili mstari wa 13. Maandiko yanatuambiaje?
Kama tusipoamini, yeye hudumu kuwa mwaminifu, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe.
Yes. Katika vita hivi vyote Yesu bado anadumu akiwa mwaminifu. Hata ukiona umejikwaa, ukiona umeanguka, wacha kukaa pale. Mwombezi wako yuko. Yesu anakuombea. Yesu anakulilia mbele za Bwana. Roho Mtakatifu pia katika Warumi sura ya 8 mstari wa 27 pia ni naye ni mwombezi wetu. Tuna mwombezi maradufu. Yesu anatuombea. Roho Mtakatifu anatuombea. Mpendwa, maandiko yanasema hata tunapokuta imani yetu inatikiswa na tunang'ang'ana kushikilia, tukumbuke kitu kimoja, yeye bado ni mwaminifu. Bado hawezi kujikana, bado anadumu mwaminifu. Yeye ni tegemeo letu. Yeye tunaweza kumtegemea katika pango la simba, katika tanuru la moto, katika kupoteza kazi, katika kupoteza wapendwa, katika hali yoyote tunayopitia, biashara kuanguka, katika hali yote shetani ameamua kutumia kutupepeta kama ngano. Mpendwa, tuna mwombezi, hata koma kutukuombea, hata nyamaza. Yeye anakuombea kila wakati. Ndiposa naamini hautaangamia katika bonde la uvuli wa mauti, utatoboa na kutangaza, hey, nami wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Huo ni ushuhuda wako, na ukabarikiwe tunapoendelea na hili somo la kuundwa kwa tawi katika jina